Nikafanya kazi, nikafanya, nikafanya. Lakini sasa kabla ya hapo kuna kipindi nimekuambia tulikuwa tumemwalika nani? Mwalimu Wallah Bin Wallah.
Wala bin Wala.
Na wakati huo pia nilikuwa nafanya wanahabari. Kwa hivyo nilikuwa na interest sana wanahabari. Unajua mimi kuingia katika masuala na wanahabari si kuingia tu kwa sababu ya kisomo wakati huo. Ilikuwa ni masuala kwa sababu ya kupenda soka, nini, ile soka ya mitaani pale. Lakini wakati kipindi hicho Wallah Bin Wallah nikikutana naye, alikuwa sana anafanya kipindi fulani pale Radio Maisha cha Kiswahili cha na Hassan Mwana wa Ali.
Nakumbuka sana.
Naam, wakati huo. Na mimi nilikuwa namshabikia sana Hassan Mwana wa Ali wakati huo sana. Hapo ndipo nikamuomba sasa Wallah Bin Wallah nambari ya Hassan Mwana wa Ali. Na nafikiri sasa licha tutakuja tuongelee hiyo hadithi baadaye pale mbele, kwa sababu yeye ndiye amechangia pakubwa sana ya mimi sasa kuingia katika tasnia ya nini ya wanahabari. Kwa hivyo mimi kuelekea pale kama director pia ilisaidia, na ilisaidia katika mambo mawili: kutoka katika ile shule ambayo nilikuwa kwenda shule nyingine, na pia kutoka aswa sasa kuingia katika tasnia ya wanahabari sasa kabisa kabisa. Naam, sasa katika hicho kipindi nimefanya pale kuanzia wakati wa COVID, nimefanya hadi nadhani ni 2023. 2023 pale nikiwa saa mwalimu sasa pale. Lakini sasa kipindi hicho nikaamua sasa inafaa pia sasa nifanye kitu sasa niwe na nifanye sasa ile kozi yenye angalau sasa nitaimaliza. Nikaingia kufanya maswala na ICT. Hapo ndipo nikafanya ICT, na cha kushangaza pia ICT yenyewe siku.
Ni nini wewe unamaliza wewe?
Na hapa ni juzi sana. Hapa ni juzi, hata watakueleza baadhi ya rafiki zangu watakueleza pale Navakholo. Nikajiunga pale na shule fulani pale Navakholo ya inaitwa Navakholo Technical and Vocational College. Nikafanya masuala na ICT.
Na hukumaliza.
Hela zilikuwa tamu zaidi. Sasa hapo si masuala na nini? Pale si masuala na ati masuala na kutopenda kile kitu nilikuwa nakifanya, lakini hapo nadhani ni hela ilinipoteza kidogo.
Biashara.
Hapo hela, unajua sasa hapa niko katika masuala na wanahabari, niko katika masuala ya walimu, alafu hizi unapata pata, alafu unajua pia pale kwa katika mitandao pia nimeanza kutengeneza hela fulani hapa na pale nini. Kwa hivyo hela zimeanza kuingia ingia. Alafu pale sasa pale ndipo sasa masuala na mapenzi sasa yamekolea sasa.
Mapenzi.
Mapenzi sasa pale amekolea.
Well, let me take you to the year 2023. Kipindi hicho niko very much active kwa issue nzima ya sinema.
Naam, naam.
Na posti sana, na posti sana. Kuna page ilikuwa inaitwa Kitale Film Hub.
Naam, naam, naam.
And I think this is the very first time sasa tumekutana na tukaanza kuongea.
Aha. Aha.
Na pia hii ndio time nilikuja kurealize kumbe unaweza kutana na mtu social media na you become a good friends and you do constructive things together.
Naam. Yeah, true.
So hii time ulikuwa unaniuliza sana issues za cinema, na hii time huko Navakholo. Kwa nikikuuliza Navakholo kidogo nasikia unaniambia oh, sijui simu yangu imeharibika, sijui nini. Kwanza ulikuwa unapitia kipindi gani hii time?
Sasa pale hicho kipindi naweza sema kilikuwa ni kipindi kigumu kidogo kwangu, kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho nilipoteza nyanyangu. Nyanyangu yule ambaye nilikuwa nakuelezea kuhusu alivyonilea nini. Na wakati huo nyanyangu alikuwa anaugua kansa, alikuwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na ulcers wakati huo. Sasa na kansa ilikuwa ni throat cancer, alikuwa na ugonjwa wa kisukari, alafu na hiyo vidonda vya tumbo. Kwa hivyo hicho kipindi nadhani pia ile kufanya juu chini ili apone, lakini haikuwezekana tukiwa pamoja na mamangu. Kwa hivyo hicho kipindi kilikuwa kigumu zaidi. Lakini katika pia pilika pilika za hapa na pale, tukaweza kujuana na jamaa anaitwa Paul Mukoma wakati huo na
Paul Mukoma, huyu ni Talanta Institute.
Talanta Institute. Naam. Na nafikiri Talanta Institute kupitia Paul Mukoma alifanya nikaanza kutamani sasa uigizaji, masuala na uigizaji wakati huo. Kwa sababu yeye ako kwa uigizaji sana, na alipokuwa ananieleza kuhusu masuala na uigizaji, alafu mimi nami nakumbuka pia nilipokuwa katika shule ya upili pia nilifanya uigizaji sana kipindi hicho. Kwa hivyo nikaanza kufikiria kando na kitu ambacho nakifanya kwa sasa, huenda pia nikawa mwigizaji katika siku za usoni. Na pia wakati huo pia nikiwa pale shuleni pia, wakati mimi ni mwalimu enzi hizo pale Pale ilikuwa inaitwa Joy Villa wakati huo. Kwa hivyo Joy Villa pia pale nilikuwa na baadhi ya makundi ya wale wanafunzi pia tunafanya uigizaji pamoja hapa na pale nini, na nikaanza tu kuwa interested na masuala ya uigizaji. Na hapo sasa ndipo nikaanza kupatana sana jamaa anaitwa Majani Chezzo wakati huo sasa.
Kitale Film Hub.
Naam. Nikaona kile kitu ambacho huyu jamaa anakifanya ni kama ina align na what I want to be. Na hapo ndipo tulianza sasa kuwasiliana hapa na pale nini moja mbili tatu pia. Naam.
Na by this time ulikuwa na very great following kwa Facebook. Hebu tuchanue kwanza hii Facebook page yako ulianzisha, kwani ulikuwa umeanzisha lini?
Aha. Aha.
Because by that time tunajuana ulikuwa na around 90 something thousand to 100,000 followers kwa Facebook.
Aha. Sasa unajua sasa ikija sasa masuala na Facebook, tunarejea kule nyuma, nilipata aje kazi kule West pamoja na Nyota. Enzi hizo nilikuwa nafanya sana maswala na mipira ya mitaani, michezo ya mitaani, ile community football, nini na nini, updating, nini. Na watu wakapenda tu kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya, kwa sababu unaweza pata mtu yuko kule wapi Nairobi nini, hata wengine wako nje ya nchi na wanatoka katika lile eneo la Navakholo. Lakini angalau walikuwa wanategemea kwa sababu wanapata at least ile information Navakholo kunaendeleaje maswala na michezo nini hapa na pale, na nikaanza kupata wale followers. Kwa hivyo followers wangu wengi wanaanzia pale Navakholo, Kakamega, kwa sababu masuala mengi nilikuwa nafanya haswa katika huo mtaa. Na hapo sasa ndipo kuna mwanahabari fulani pale Nyota anaitwa Mato, nadhani alikuwa anaitwa Martin Jakoya, kitu kama hicho. Yule ndio siku moja akanialika pale Nyota, akanieleza kuna hivi na hivi na hivi, lakini nahisi kuwa upande wa mashinani, kwa sababu tungependa ile content ya mashinani pale iwe inatufikia. Nikasema okay, ni sawa. Akanialika pale tukazungumzia haya masuala ya michezo pale mashinani. Unajua sasa wakati wafanya hivyo, sasa umepata platform angalau sasa wakati unaanza kupata wale followers sasa. Lakini katika hicho kipindi pia nikakutana na jamaa fulani, isipokuwa namsahau jina, alikuwa anamiliki radio fulani pale Bungoma inaitwa Mukwano, Radio Mukwano. Sasa yule ndiye akanipa kazi rasmi sasa wanahabari. Nilikuwa na report saa moja kwa moja kutoka pale maeneo ya Navakholo sasa. Mimi nilikuwa reporter kutoka pale, isipokuwa reporter wa michezo, lakini wakati mwingine pia masuala mengine yakitokea pia na ripoti sasa.
Ukakuwa unaingiza mapeni kutoka kwa director wa shule.
Naam, naam, naam. Pale angalau nilikuwa
Mtu amepata,
nimekuwa mwalimu, nimekuwa librarian, nimetoka kuwa librarian, naam.
mtu ameponea kifo.
Sasa hapo nimeanza kuingia katika masuala ya wanahabari sasa ndani kabisa. Angalau nimeanza kujua moja mbili tatu hapa na pale, naam. Ikawa hivyo, lakini pale Nyota wakaona huyu jamaa anafanya kazi nzuri, wakaanza kuniconsider pia pale, wananipa kitu kidogo, nafanya moja mbili tatu nini. Lakini sasa pale kulikuwa pia na jamaa fulani, natumai mnamjua, sasa yuko Radio TV47, Radio 47, anaitwa Mike Kagongo.
Ndio Myahudi.
Sasa naam, ndio huyo Myahudi sasa.
Myahudi namjua siku nyingi sana.
Ndio huyo sasa.
Siku nyingi sana.
Myahudi akaniambia, kijana, una talanta wanahabari. Na wewe inafaa uwe mwanahabari, wachana mambo mengi. Na kile kitu utafanya, we tulia. Sasa Mike ndipo akanivuta sasa West FM sasa. Na huko ndo nilifanya siku nyingi sana na Mike. Mike tumezunguka naye nakwambia. Mike anachukua gari ya kampuni ananiambia tunataka tuende mahali fulani, Kisumu, Busia, tunaenda mimi na yeye tunafanya makala ya wanahabari nini, tunajienjoy, tunapiga happy hapa kidogo nini na nini, wanawake moja mbili tatu, basi maisha yanasonga.
Watoto bila pombe ama watoto na pombe?
Naam, naam. Unajua saa Mike, okay, kwangu Mike ni mtu anapenda kubugia kidogo, si sana vile kidogo.
Watoto na pombe.
Lakini sasa mimi sipendi kubugia sana.
Unabugia kidogo.
Sasa la hata kubugia labda ni maji, nini, soda, nini. Lakini sasa nikapiga hesabu hapa mimi ndipo ni blend vizuri na Mike. Na unajua saa alikuwa anaonyesha vichorochoro hapa na pale Bungoma, lakini alifanya yenyewe nikatengeneza jina kule Bungoma sana. Kwa sababu tulikuwa tunapita na Mike sehemu nasikia, "Hey Mike, Levis," unasema yenyewe, mambo ni shwari.
Umekuwa initiated officially.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo Mike tumefanya naye shughuli nyingi sana. Tumefanya naye shughuli nyingi sana haswa.
Umesema ndio blend na Mike? Ndio blend na Mike?
Nipende chenye anapenda. Lakini kama kupenda moja, la, wanawake.
Ikabidi ukaanza kusip kidogo. Sio watoto na pombe, ukapenda watoto.
Watoto sasa. Na tumefanya vitu vingi sana na Mike. Hadi
I hope Mike hatakasirika kusikia hiyo.
Hadi Ni kile kipindi ambacho Mike anatoka kule sasa West anajiunga na TV Magharibi, anatoka Magharibi sana anaingia pale Radio 4 nini wakati huo ikiwa sasa TV 47 sasa.
Anaingia mjini sasa.
Anaingia mjini sasa. Nipo tu naye hivi hivi tu. Hivi hivi.
Uliingia naye ama aliingia kwanza?
La, sikuingia naye, lakini aliingia kwanza kisha baadaye akanihakikishia sababu nimeingia huko lazima utaingia.
Bora una qualify.
Utaingia mjini. Naam, naam.
Okay.
Sasa tukawa hivyo hivyo. Bas, hela zikaanza kuingia ingia hapa na pale. Sasa pale ndipo sasa maswala na watoto wanakujia hapa. Nakumbuka kipindi hicho pia mimi ni mwanafunzi pale Navakholo what? Navakholo TVC.
Bado unasoma Navakholo na uko Nairobi.
Nasoma pale pia ICT. La, wakati huo sijaja Nairobi bado.
Oh, hapa tuko 2023.
Sijaja Nairobi. Mike amekuja. Hapa tuko 2023 kule. Mike amekuja. In fact hata hatujafika 2023. Hapo sasa ni 2022 hapo sasa. Naam, naam. Sasa Mike amekuja, mimi niko kule. Sasa hebu fikiria, huyu ni mwalimu, huyu ni mwanafunzi pale Navakholo, na pia huyu ni mwanahabari. Alafu naelewa maisha ya comrade, eh? Wale wenzangu sasa pale. Sasa jaribu tu kufikiria mimi ni mtu aina gani pale katika nina jina, nina jina.
Wewe ni chairman. Chairman. Mwenyekiti.
Mwenyekiti nakwambia. Na hicho kipindi kilifanya nikawa student leader kwa sports and entertainment, nikapatiwa kwanza kwa miaka 2 mfululizo wakati huo, na pia nikawa Mr. NTVC.
Hey. Hii hata ulicontest kweli?
Eh?
Ulicontest ama ulipewa tu?
Nilicontest lakini nikapewa. Nikawa Mr. NTVC wakati huo, isipokuwa pale kwa mambo na elections, pale nilikuwa chairman. Kwa sababu hata kipindi hicho nakumbuka ningekuwa president, lakini nikaamua kumwachia rafiki yangu fulani kwa sababu nilijua hapa kwa sports and entertainment ndio kuna hela sasa. Hapa kuna hela. Na mimi nikawa sasa CS wa sports and entertainment wakati huo. Lakini sasa wakati huo nakwambia do.
Waziri wa sherehe. Waziri wa sherehe.
Ukitaka kwenda trip ya mambo na kwaya, mambo na mpira, mbio, lazima upitie kwa nani? Bas. Kwa maana mimi ndo nashikilia hiyo idara sasa.
We will get there.
Eh?
We will get there.
Naam, naam.
Let's go fast forward huku mbele.
Aha. Aha. Aha.